Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Shishi, samahani. Jamani, wakati tunazungumza hapa, Rais Magufuli anafuatilia, anapenda kwa
Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania.
Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Namshukuru Mungu.
Nimefurahi sana wakina mama wale madada zetu, kwa kweli girl power.
Asante.
Wamenifurahisha sana kwa kweli. Wakina dada, wakina mama, mnaweza. Mungu awajalie sana. Mimi nimekuwa nikifuatilia saa zote tangu mlivyoanza, sikutaka kutoka. Kwanza hata sura zenu nzuri sana, mnatisha. Na tumekaa hapa na mke wangu tunaangalia, tunafurahi kweli. Ningetamani niwe hapo na mimi, lakini Mungu awajalie sana, mjue tuko pamoja.
Amina.
Siku nyingine na mimi mnikaribishe, nitakuja hapo. Lakini nataka kuwahakikishia kwamba mimi niko pamoja na ninyi. Mmeniinspire sana, nimefurahi sana kazi zenu mnazozifanya katika taifa hili, na kwa kweli sitawaacha na sitawaangusha. Nilitaka niseme CCM oye, lakini naogopa leo sio mkutano wa
Aseme tu, mwambie aseme, mwambie aseme.
Lakini mmenifurahisha, mmenifurahia sana, najisikia raha saa zote niko na ninyi hapa. Mungu awajalie sana,
Asante sana.
awajalie sana, awajalie sana. Nimeshuhudia yote, nimeona anayeendesha treni, nimeona Bomani, nimeona wengi, nimeona Sisi Geo.
Yeah, I'm here, I'm here, I'm here.
Anaitwa Sisi baby. Lakini kwa kweli mmenifurahisha, Mungu awajalie sana.
Amina.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Amina.
Na nimefurahia kipindi hiki, ni kizuri, kinatakiwa kiendelezwe ili kusudi tujue talent za wasichana ambao tunatakiwa kuwaendeleza katika maendeleo ya taifa hili. Asanteni sana, asanteni sana. Girl Power oye!
Oye!
Wakina mama oye!
Oye!
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Amina.
Amina.
Magufuli jembe inalima, inalima, lima, inalima. Magufuli jembe inalima, inalima, lima, inalima. Magufuli jembe inalima, inalima, lima, inalima. CCM jembe inalima, inalima, lima, inalima. CCM jembe inalima, inalima, lima, inalima. Magufuli jembe inalima.
Makofi mengi kwa Rais Magufuli.
Wewe.
Haya, Shishi, nataka uniambie jambo moja. Najua uzuri Rais kasema jambo hili liwe endelevu, eh?
Yes.
Sawa, tuko pamoja?
Ndio.
Ndio. Nataka uniambie jambo moja kwamba sio kila mtu binti mwanamke kijana kama wewe amepiga hatua ya haraka ya kimafanikio kama wewe. Ningesema umshauri mtu hapa afike ulipofika. Na mimi naposema ulipofika, kwa maana hii wewe ni mjasiriamali, una mgahawa wako,
Yes. Ndio.
afanye nini?
Kwa kweli hii simu iliyopigwa hii ilivuruga kidogo. Nimefurahia kuona Mheshimiwa Rais, mimi namuita mjomba wangu kwa sababu tumetoka sehemu moja wote. Yaani anafurahia tunachokifanya na ana concentration. Tusaidie. Very very concentration. Yaani anafuatilia vitu ambavyo vinafanyika. Jamani, mimi kura yangu bado ipo. 2020 ni Magufuli tena. Kwa hiyo ipo ya kwangu, ya watoto wangu hadi wajomba zangu wote Igunga mpaka kote huko. Tutamalizana naye.
Nataka niwaambieni mabinti, kina mama wenzangu, wanawake wenzangu, hakuna kitu kizuri kama uthubutu. Thubutu, utaweza. Nilikatishwa tamaa na watu wengi wengi sana, lakini leo hii ndio wanaona bendera inapepea kama ya Chama cha Mapinduzi, ndio bendera inapepea hivi, kwa sababu sikuwahi kurudi nyuma, nilienda mbele na nikakubali kuwa mdogo. Ukitaka kufanikiwa lazima ujishushe. Umenielewa? Usijifanye mjuaji sana wa kila jambo, utashindwa kufanikiwa. Jishushe, muweke Mungu sana kwenye maombi yako ya kila siku. Naamini Mungu anamsaidia mwanamke mara moja kuliko mwanaume, huo ni ukweli. Na maombi ya mwanamke yanapokelewa sana. Tufanye kazi bila kuchoka. Rais halali, wewe unalala kama nani? Yaani wewe unalalaje? Yaani wewe unalala umeamka asubuhi saa 2, saa 6 mchana umelala, saa 8 umekula baba umelala. He, unalala vipi? Mimi nashangaga eti kuna watu unaambia hivi, mimi saa hii saa 12 nimeamka, Shishi mbona unawahi kuamka sana? Naambia hivi, unataka nilale kwa sababu gani? Mimi bado sijafanikiwa, bado natafuta. Yeye bado kalala, ananiambia sasa niamke asubuhi niende wapi? Si uende katafute. Riziki ya mbwa iko miguuni mwake. Sasa wewe endelea kusubiri riziki ikufuate, kwa kweli utachelewa sana mwenzangu. Utaendelea kuona wenzio wanafanikiwa, utaanza kuwaona hawa ni wachawi, hawa ni wanafanya si mambo ya Freemason, kumbe wenzio hawalali mchana kutwa, wana struggle. Mimi napumzika hapa masaa 3 tu, lakini masaa yangu yote niko very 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 busy. Busy. You know how to say busy? Yani I'm busy like watoto wangu wanasema my mom, why you are basi.
Makofi mengi sana kwa Shishi Baby. Sasa ndugu yangu, mimi kwanza mimi nikwambie, mimi nakukubali sana SHILOLE Shishi Baby. Nimepatia? Ni yeye yuko hapa. SHILOLE ni dada yetu, msichana, mwanamke jasiri, mtu bingwa, na tulipata ugumu kidogo kusema katika watu wa tasnia yako tumchukue nani. Kwa tumehangaika we sana sana, tumehangaika sana sana. Lakini tuliweka vigezo hivi, nikasema wako wengi wanafanya kazi nzuri, lakini kwa maana ya Girl Power Conference 2020 kipindi hiki, tukuombe uje ushiriki na sisi. Watu wengi hapa wanakukubali kama ninavyokukubali mimi, wameiona safari yako.
Asante.
Nafikiri na nitaieleza, inaweza ikawa sio story nitakayoitoa mimi inaweza isiwe bora sana, lakini yeye atatusaidia. Ameanza sanaa. Nafikiri kwenye sanaa alianza kama Vixen. Vixen ni sawa. Kuna video fulani vichupa vya mwanzoni vile unaweza kumuona SHILOLE anafanya mambo yake mazuri sana. And then baadaye yeye ametoka kuwa Vixen akawa artist. Akatoa nyimbo zake, ameimba, hakurudi nyuma. Alikuwa kila hatua moja aliyoipiga alikwenda hatua nyingine mbele. Akatoka kuwa mwanamuziki yeye mwenyewe ametengeneza audio, ametengeneza video, hakuishia hapo. Akasema muziki peke yake ni mzuri sana, lakini kama ambavyo Rubani Joanita amesema, akaweka savings, akafanya savings, akaweka akiba, akaweka akiba, na sasa tunayo heshima kubwa kwamba SHILOLE ni mjasiriamali mkubwa wala si mdogo wa chakula. Ana mgahawa wake unaitwa Shishi Food. Na mimi pale sijaja bado, nitakuja. Na mimi nikija hamna stafu, nitakuja na watu kadhaa tuje kushow support na kukuunga mkono. Kazi nzuri sana unafanya, hongera sana.
Asante sana.
Lakini mimi nafahamu itikadi ya SHILOLE na nafahamu mwaka huu isingekuwa kuweka mambo sawa, ulikuwa unapenda sana pia uingie mjengoni, kwa maana ya uwe mwakilishi wa wananchi, kiongozi. Yaani muonyesha ametoka vixen, musician, entrepreneur, mjasiriamali wa ukweli, alafu bado alikuwa anadhani anaweza kuendelea kuwahudumia Watanzania katika dhamana ya uongozi. Kwa hiyo ukiangalia mstari wake, yani huyo sijui Liquid hatujamwalika leo kwa sababu sio mama yangu, siku nyingine tamleta. Umekuwa unaenda namna hii.
Yeah.
Na juzi juzi hapa, neno lile la mwisho, mimi nilikuwa Dodoma, sijui nilisikia mzee, kwa kweli mimi nilikasirika sana, umeelewa? Kwa sababu SHILOLE ninamchukulia, sijapata bahati kwamba siku tuka hang out kama hivi, lakini namfurahia sana kazi nzuri anafanya. Kwa niliposikia mtu mmoja amemkosea SHILOLE, sasa niliuliza wasaidizi wangu nini kimetokea, wakasema ndio hivyo, ni yeye au ni kwa sababu huku pia kwenye tasnia inaweza kuwa story na nini, wakasema ni ukweli. Sasa huku tunakokuwepo tukasema na watu wengine pia kwamba kama kweli imefanyika hivi, basi lazima haki itendeke, kwa sababu hakuna mtu hapa duniani yeye peke yake ana haki ya kuamua hatima ya mtu mwingine iweje. Hakuna. Ni Mungu wetu wa mbinguni moja, na sisi kwa pamoja kwa sheria ambazo tumejiwekea kwa mujibu wa katiba. Kwa hakuna mtu anatakiwa kushika hata pua ya mtu mwingine hapa, ni marufuku. Lakini kitu kimoja kikubwa sana ambacho watu walidhani labda umeumizwa, umeumia, umepondeka moyo, umeshuka chini. No, ukafanya kitu ambacho wala hatukutarajia. Wewe mwenyewe you came out, ukatueleza hali halisi na ukasema enough is enough. Amependeza hajapendeza? And life is moving on. Mimi naona tuanzie hapo kwa Kiingereza hicho, and life is moving on.
Of course.
Lakini nini siri ya kuwa unakuwa namna hii? Ni nini?
Asante sana ndugu Polepole. First and all, my name is SHISHI BABY. And kwa nini nakuwa hivi? Kuna kitu ndani yangu. Hiki kitu hakijaja tu, ni Mungu. Najua kuna wanawake wengine wasingeweza kwa sababu ya uoga, watazungumziwa vipi kwenye jamii, wakijiangalia kwamba wao ni masuperstar, itakuwaje baadaye? Mimi nilisema I do it because kuna watu wengi nyuma yangu wananitizama na wanataka kupata ahueni yangu. Sasa mimi nisiposimama imara, nisiposema na kusemezana nanyi yaliyomo ndani yangu, itakuwa ni unafiki. Nitakuwa muongo, naiongopea nafsi yangu, nitakuwa muongo kwenu nyinyi mnayenisapoti, nitakuwa muongo kwa jamii nzima, itaniona Shishi, she is not a wonderful woman. Ili uweze kufanikiwa zaidi, lazima uwe muwazi, lazima uwe na upendo, si ndio?
Yes.
Wanawake wenzangu, of course ndugu Polepole anasema alipoona ile picha alichukia. Nadhani bado umechukia mpaka dakika hii.
Mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi.
Tutampeleka mahali husika kwa sababu by the way iko mahali, tutaendelea.
Tutaendelea.
Niko vizuri like you see me now. Niwaambieni ukweli kabisa, Tunatakiwa tuwapende, tuwatunze, lakini unapoona mambo yamezidi, you support to move on. Ndoa sio jela. Kama mnahisi mkiolewa ndio mambo mengine yataendelea, ni uongo. Unaweza ukasurvive without marriage. You can. Wanawake wangapi wana survive bila waume? Semeni ukweli, tunyooshe hivi. Wengi, eh? Basi hiyo ndio nguvu ya mwanamke ambayo ipo ndani yetu. Wanawake wanaoogopa kuanza kupiga hatua. Si nisimame? Naona kama pole pole, naona kama siwezi.
Unaweza kusimama.
Yes. Batuli, nimekuona, najua wewe ni mmoja ambaye uliumia sana, ila nataka niseme hadharani ya kwamba wanawake tunapendana na kuna wanawake wengine hatupendani. Dada yangu Snura Mushi aliposikia nimepigwa eti akasema apigwe tu. You. Makavu live, mimi sinaga siri. Mwanamke lazima umuonee huruma mwanamke mwenzio. Nakupenda Snura, ndio maana nimekuambia ukweli. Sijataka kwenda kuandika mtandaoni, nakwambia hapa hapa mbele ya umati, mbele ya umma. This is a girl power. That's why we are here. And we are here to speak. And I speak a lot. I have men thing. Dahu wakati unanipigia simu naniambia Shishi, this is the picture is you, naambia yes it was. Mimi ni mwanamke jemedali, nipigieni makofi mengi sana. Ukweli ni kwamba wanawake ni jeshi kubwa sana na tunapaswa tujiamini. Piga kelele kwa wanawake wote wewe. Usipojiamini wewe kwanza, hakuna atakayekuja kushikia chochote kwamba nenda kajiamini. Never in this world, never. Mpaka dunia inakufa hautaweza. Inua wewe, anza kupiga hatua wewe, alafu ndo mwingine atapiga hatua yako kufuata wewe. Ukweli ni kwamba tusivumilie vitu ambavyo havivumiliki. Tusiwe inspiration woman wakati ni waongo. Huo ni uongo. Kuwa inspiration, uwe mkweli. Waelezee watu ukweli wako kwamba mimi bwana ni kweli, lakini nimeona matukio ambayo yamezidi, acha nipaze sauti ili wengine waanze kuamka, waseme kumbe hata Shishi naye anakutanaga na mitikasi kama hii. This is very very bad. Wanawake wangapi mnasikia wanapigwa wanakufa na hakuna wa kuwashuhudia? Wangapi? Na mimi nataka msikie nimekufa eh? To be honest. Tuko vizuri?
Tuko vizuri. Nilitaka kuja kukuhakikishia ya kwamba juzi juzi hapa Raisi_MAGUFULI alipokuwa kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, alipokuwa anamtambulisha Mama Samia Suluhu Hassan, alisema kupitia Mama Samia yeye Rais_MAGUFULI atakuwa mtetezi wa wanawake.
Yes. Makofi mengi sana kwa Mama Samia.
Kwa nimekuja kukutia moyo ya kwamba unachosema ni sawa, na hata msimamo wa serikali hii ya ndugu Magufuli ni lazima tuheshimu nafasi muhimu ya mwanamke kwenye jamii yetu. Sasa mimi nataka niongeze, tusimame kwa hapa katikati, hapa.
Okay, sawa.
Nasema woyo woyo woyo.
Oyo, oyo, oyo.
Mimi nataka kujua, umeanza video vixen, ukaja mwanamuziki, ukaja Mjasiriamali.
Yes.
Nafahamu ndoto yako ya kuwa kiongozi. Ilikuwaje ukafanikiwa kuanzisha mgahawa? Wangapi wamefika Shishi Food? Shishi Food? Shishi Food.
Wengi.
Asante.
Ndugu Polepole, Shishi Food, tuanze kwenye Shishi Food au tuanze kwenye video vixen? Okay.
Mnataka tuanzie wapi? Muda si mwingi sana. Tuanzie wapi?
Twende haraka haraka kidogo tu, si ndio?
Sawa sawa.
Wakati naanza kuwa, kwanza kabla ya yote nilikuwa ni mhudumu wa hoteli, nilikuwa mnahitaji ni kama mhudumu tu, ndio hao wahudumu wa hoteli wa kuhudumia. Unakula nini kaka? Unakula nini dada? Tuna chips, mayai, kuku, makange, si vitu gani? Nilikuwa mhudumu. Lakini nilikuwa na dream. Nikasema mimi of course najua kupika, na mama yangu marehemu, Mungu amlaze mahali pema alipo huko, ndio alinifundisha kupika na alinifundisha ujasiri wote huu ambao niko nao hapa nimesimama. Sawa. Wakati nafanya kazi ya hoteli nilikuwa na mawazo ya kusema kwamba sitasimama hapa, lazima na mimi nije kuwa na mgahawa wangu kwenye mapito yangu ya maisha, lazima nitakuwa nao. Nilisave kama alivyosema rubani wetu wa Dreamliner. Hatari, unajua mimi nilikuwa pia na ndoto ya kuwa rubani eh? Najipanga. Kuna watu tu wajanja wajanja walikuja kuniharibia ndoto zangu. By the way, nitapambana. Lazima nitaendesha shoga yangu, tutakutana juu kwa juu. Kwa hivyo nilipokuwa na save save hela, nikajikuta nimeshaingia kwenye tasnia. Nikaanza kuchukuliwa, unajua nilikuwa na kamwili fulani amazing. Unajua eh? Wananitumia tumia kwenye video zao. Nikaanza kutoka na mimi shi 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 shi. I mean SHILOLE, Shishi sasa hivi. Nikaanza kutoboa kutoka pale, mwisho wa siku nikakutana na Q Chief. Akaniambia, Shishi utaweza kuimba. Nikamwambia bana, mimi kuna idea ninayo, pamoja na kwamba naimba, ila nyumba naokaa baba mwenye nyumba ananitongoza sana. Tuanzie hapo. Akaniambia sawa, hata tuimbe nyimbo ya nyumba za kupanga lawama. Hiyo hapo. Hata kama sina, siombi kwa mtu. Tuendelee. Walimwengu na wajua hamkosi la kusema. Ndio nyimbo ya kwanza, nadhani mnakumbuka. Watu wa Bongo Movie wanajua. Ninuaga na vijana lakini hawakutokea. Mungu awabariki.
Shishi, zamani. Jamani, wakati tunazungumza hapa, Rais Magufuli anafuatilia, anapenda kwa
Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania.
Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Namshukuru Mungu.
Nimefurahi sana wakina mama wale madada zetu, kwa kweli girl power.
Asante.
Wamenifurahisha sana kwa kweli. Wakina dada, wakina mama, mnaweza. Mungu awajalie sana. Mimi nimekuwa nikifuatilia saa zote tangu mlivyoanza, sikutaka kutoka. Kwanza hata sura zenu nzuri sana, mnatisha. Na tumekaa hapa na mke wangu tunaangalia, tunafurahi kweli. Ningetamani niwe hapo na mimi, lakini Mungu awajalie sana, mjue tuko pamoja.
Amina.
Siku nyingine na mimi mnikaribishe, nitakuja hapo. Lakini nataka kuwahakikishia kwamba mimi niko pamoja na ninyi. Mmeniinspire sana, nimefurahi sana kazi zenu mnazozifanya katika taifa hili, na kwa kweli sitawaacha na sitawaangusha. Nilitaka niseme CCM oye, lakini naogopa leo sio mikutano ya
Aseme tu, mwambie aseme, mwambie aseme.
Lakini mmenifurahisha, mmenifurahia sana, najisikia raha saa zote niko na ninyi hapa. Mungu awajalie sana,
Asante sana.
awajalie sana, awajalie sana. Nimeshuhudia yote, nimeona anayeendesha treni, Nimeona Bomani, nimeona wengi, nimeona Sisi Geo.
Yeah, I'm here, I'm here, I'm here.
Anaitwa Sisi Baby. Lakini kwa kweli mmenifurahisha, Mungu awajalie sana.
Amina.
Tuko pamoja, tuko pamoja, na nimefurahia kipindi hiki, ni kizuri, kinatakiwa kiendelezwe ili kusudi tujue talent za wasichana ambao tunatakiwa kuwaendeleza katika maendeleo ya taifa hili.
Amina.
Asanteni sana, asanteni sana. Girl Power oye!
Oye!
Wakina mama oye!
Oye!
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Amina.
Amina.
Magufuli jembe linalima, linalima, lima, linalima. Magufuli jembe linalima, linalima, lima, linalima. Magufuli jembe linalima, linalima, lima, linalima. CCM jembe linalima, linalima, lima, linalima. CCM jembe linalima, linalima, lima, linalima. Magufuli jembe linalima.
Makofi mengi kwa Rais Magufuli.
Wewe.
Haya, Shishi, nataka uniambie jambo moja. Najua uzuri Rais kasema jambo hili liwe endelevu, eh?
Yes.
Sawa, tuko pamoja?
Ndio.
Ndio. Nataka uniambie jambo moja kwamba sio kila mtu, binti, mwanamke kijana kama wewe amepiga hatua ya haraka ya kimafanikio kama wewe. Ningesema umshauri mtu hapa afike ulipofika. Na mimi naposema ulipofika, kwa maana hii wewe ni mjasiriamali, una mgahawa wako,
Yes. Ndio.
afanye nini?
Kwa kweli hii simu iliyopigwa hii ilivuruga kidogo. Nimefurahia kuona Mheshimiwa Rais, mimi namuita mjomba wangu kwa sababu tumetoka sehemu moja wote. Yaani anafurahia tunachokifanya na ana concentration. Saidia. Very very concentration. Yaani anafuatilia vitu ambavyo vinafanyika. Jamani, mimi kura yangu bado ipo. 2020 ni Magufuli tena. Kwa hiyo ipo ya kwangu, ya watoto wangu hadi wajomba zangu wote Igunga mpaka kote huko. Tutamalizana naye. Nataka niwaambieni mabinti, kina mama wenzangu, wanawake wenzangu, hakuna kitu kizuri kama uthubutu. Thubutu, utaweza. Nilikatishwa tamaa na watu wengi wengi sana, lakini leo hii ndio wanaona bendera inapepea kama ya Chama cha Mapinduzi. Ndio bendera inapepea hivi, kwa sababu sikuwahi kurudi nyuma, nilienda mbele na nikakubali kuwa mdogo. Ukitaka kufanikiwa lazima ujishushe. Umenielewa? Usijifanye mjuaji sana wa kila jambo, utashindwa kufanikiwa. Jishushe, mweke Mungu sana kwenye maombi yako ya kila siku. Naamini Mungu anamsaidia mwanamke mara moja kuliko mwanaume. Huo ni ukweli. Na maombi ya mwanamke yanapokelewa sana. Tufanye kazi bila kuchoka. Rais halali, wewe unalala kama nani? Yaani wewe unalalaje? Yaani wewe unalala umeamka asubuhi saa 2, saa 6 mchana umelala, saa 8 umekula baba umelala. He, unalala vipi? Mimi nashangaga tu kuna watu unaambia hivi, mimi saa hii saa 12 nimeamka, Shishi mbona unawahi kuamka sana? Naambia hivi, unataka nilale kwa sababu gani? Mimi bado sijafanikiwa, bado natafuta. Yeye bado kalala, ananiambia sasa niamke asubuhi niende wapi? Si uende katafute. Riziki ya mbwa iko miguuni mwake. Sasa wewe endelea kusubiri riziki ikufuate, kwa kweli utachelewa sana mwenzangu. Utaendelea kuona wenzio wanafanikiwa, utaanza kuwaona hawa ni wachawi, hawa ni wanafanya si mambo ya Freemason, kumbe wenzio hawalali mchana kutwa, wana struggle. Mimi napumzika hapa masaa 3 tu, lakini masaa yangu yote niko very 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 busy. Busy. You know how to say busy? Yani I'm busy like watoto wangu wanasema my mom, why you are basi.
Makofi mengi sana kwa Shishi Baby.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.